Mheshimiwa Waziri, kuna hoja hapo ya fedha zilizoombwa kwa sababu maaskari hawatoshi. Kwa hiyo wale wameomba walioko kule ili wasaidie kufukuza hao tembo. Lakini pia nakumbuka, waheshimiwa bunge, mtakumbuka katika taarifa hii kamati maliasili ya ardhi, maliasili na utalii, zile fedha zilizokuwa zimetafutwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo zilikuja kipindi kile cha Uviko 19, wizara mbalimbali zilipewa pesa, wengine vituo vya afya vikajengwa, wengine shule, wengine madarasa. Maliasili walikuwa wanunue magari, kama nakumbuka vizuri. Mwenyekiti wa kamati, niko sahihi? Washa Kisemeo,
Uko sahihi Mheshimiwa Spika.
ilikuwa wanunue magari, yameshakuja yale magari ama bado?
Ya. Magari yalikuwa yananunuliwa kwa maana kila taasisi ndani ya wizara ilikuwa ina idadi yake ya magari ya kununua. Kwa taarifa tulizonazo kwenye kamati, magari yale, sehemu kubwa yale magari yalikuwa yameagizwa yalishafika.
Mheshimiwa Waziri, kuna hoja ya huko Mbarali ambako tembo wamekula, hakuna gari ya doria na pia pesa haijakwenda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa upande wa hoja ya magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge iko katika mpango, lakini vile vile pamoja na mradi wa Uviko tunao pia mradi ambao tumesaini na taasisi ya GIZ wa bilioni takriban 13, na katika mradi huo vitendea kazi ikiwemo na magari pia imo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tutakapokuja kusoma bajeti yetu, tunashukuru tayari tumekuwa kila mwaka tukifanya makusanyo kupitia taasisi zetu za uhifadhi, na tunayo 3% ya makusanyo ya taasisi zetu inapaswa kwenda katika uhifadhi, na bahati nzuri safari tumeruhusiwa kwamba hazitaenda kwenye mfuko mkuu, tutapata retention na kubaki na fedha hizo kwa ajili ya kuweza kufanya hatua au afua za moja kwa moja, na tunaamini kupitia hatua hiyo kuanzia mwezi Julai basi itatuwezesha kuweza kuchukua hatua za haraka ikiwemo vitendea kazi kama magari, vilipuzi, baruti pamoja na vifaa vingine. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hilo litatekelezwa. Kwa upande wa ajira, kwa miaka mitatu tumepanga kutoa ajira takriban 1187, na ndio maana kwa sasa, kwa sababu hatuwezi tukaajiri watumishi wengi zaidi kwa wakati mmoja, tukitambua ukubwa wa maeneo yetu ya uhifadhi, ndio maana tunaendelea pia kushirikiana na halmashauri zetu kuwatumia maaskari wanyamapori wa vijiji, kuwapa mafunzo, kuwapa sare, kuwapa vifaa, lakini vile vile kuwapa posho kidogo ili waweze kutusaidia katika zoezi hili la doria kwa kushirikiana na askari wetu wa uhifadhi, lakini pia na askari wengine wa mgambo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifuatilia hilo pamoja na fedha zingine zinazohitajika katika maeneo mbalimbali. Azma yetu ni kuhakikisha kwa kadri inavyowezekana kuleta ufanisi kwa watendakazi wetu kule chini. Tunajua wao ndio wanafanya kazi kubwa sana, tukitambua changamoto hii ambayo imeenea katika maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja pia ya, kama unanusu nijibie zote au ni hii
Asante sana.
Taarifa.
tu.
Hoja ya nini?
Alitoa hoja ya TAWIRI kuendelea na utafiti.
Hiyo ametoa ushauri, kwa hiyo ule unapokea tu.
Nimhakikishie. Okay, na Mheshimiwa Spika anapokea ushauri wote uliotolewa. Asante.
Asante. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema awali, hoja hii ilikuwa imeletwa kama hoja ambayo niitazame kwa mujibu wa kanuni zetu ili tuweze kuona kama bunge linaona hoja hiyo ijadiliwe kama hoja ya dharura. Na sasa kwa taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri kabla hatujaanza michango hapa, ni dhahiri kwamba serikali inaendelea na utekelezaji wa mambo mbalimbali ili wale tembo wasilete athari kwa wananchi. Lakini ule utekelezaji sasa ndio wenye changamoto. Lakini kwa maana ya mpango kuwepo na utekelezaji upo unaendelea. Sasa changamoto ni kama hizi za kuchelewesha fedha, mkishaambiwa tembo wameingia, mkikaa miezi mitatu, sasa hao tembo si watakuwa wamemaliza chakula. Kwa hiyo hata kama haziwezi kupelekwa zote, ni dhahiri lazima mnahitaji majibu ya haraka kwenye hoja kama hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sijajua sasa ni kitengo gani huko kwako kinachoshughulika na haya. Ni muhimu kutazama hayo maombi yanayotoka kwenye maeneo hasa ambayo hayana hao wahifadhi wenyewe, ili wale ambao mmewapa mafunzo wafanye sasa hiyo kazi, na ili waweze kufanya kazi lazima wawezeshwe, kwa sababu kama hakuna gari la uhifadhi, manake lazima wakodi gari. Kama wanakodi gari, pesa watatoa wapi kama hawakupewa?
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo inabidi mfanye marekebisho kidogo, majibu yawe yanatoka kwa haraka, hasa kwa yale maeneo ambayo nyinyi hamna watu wenu moja kwa moja. La pili lililozungumzwa hapa ni kuhusu hii fedha inayoitwa kifuta jasho, ama kama hivi tembo wamekula mazao. Nadhani ndani ya serikali mna vitengo vyenu tofauti, mtafanya mashirikiano ili wananchi hawa athari ambazo walikuwa wamejitafutia chakula na sasa amekula mnyama ambaye tunamhifadhi, basi tuone namna ya kuwahifadhi hawa binadamu ambao wanapata madhara. Na maneno haya sasa, waheshimiwa wabunge, ni kwa maeneo yote ambayo yanapata athari za hawa tembo, sio kwamba ni hoja tu ya Mbarali.